Ali Mtinge, mwalimu wa Mbeya City. Kiujumla tumejiandaa vizuri. Tumemaliza maandalizi yetu leo asubuhi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri, Geita timu nzuri. Maandalizi yetu ni mazuri pia, kwa hiyo tunatarajia katika kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho.
Geita sio mara ya kwanza mnakutana nao, mlikutana nao akiwa kwao, mlitoka 1-1 baada ya kusawazisha. Mnaonaje mchezo wa kesho baada ya ligi kusimama kwa muda mfupi?
Nimetangulia kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Geita ni timu nzuri na tunawajua kwa sababu tushacheza nao mechi yetu ya kwanza tukatoa draw nyumbani kwao. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupata ushindi mchezo wa kesho, lakini nasema kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi ya kesho na ndio maana tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata ushindi hiyo kesho. Kila siku, kwa sababu tunaangalia makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita, kuweza kurekebisha ili kuweza kupata ushindi. Kwa maana mwalimu kupitia benchi la ufundi tumefanya kazi kwa ajili ya kuboresha zile ambazo mapungufu ambayo yameonekana kwenye mchezo uliopita ili kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi. Na imani Mungu atusaidia katika hilo. Wachezaji wetu wako vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, hamna majeruhi, hatuna kadi, wachezaji wako sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni chaguzi tu ya benchi la ufundi kuangalia atakayeanza na atakayemaliza, lakini wachezaji wetu wako sawa.
Kikubwa tu ambacho naweza kusema ni kwamba maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho tushamaliza, tumemaliza leo na mwalimu kashaandaa game plan yake. Tunajua tunakutana na mchezo mgumu. Geita ni timu nzuri, timu bora, umeona lakini sisi wenyewe tumejidhatiti kuweza kuona namna gani tunaweza kupata matokeo ya pointi 3. Mwalimu katuelekeza game plan ambayo tunatakiwa kuja kucheza katika mchezo wa kesho. Tunajua kabisa Geita wana mazuri yao, lakini pia hawawezi kukosa mapungufu. Kwa hiyo tunatumia yale mapungufu yao kuweza kuyafanyia kazi ili tuweze kuadhibu katika mchezo wa kesho. Lakini pia vile vile tunatumia yale mazuri yao ambayo wako nayo kuweza kuangalia namna gani sisi tunaweza tukajizatiti wasiweze kutuadhibu kutumia yale mazuri yao. Kwa hiyo mchezo kesho utakuwa ni mgumu sana na tutaingia kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu tunahitaji matokeo zaidi ambapo wanahitaji wao.
Nonga huenda huja.
Mpira siku zote unakuwa unabadilika, lakini kupata nafasi ni kitu kingine na kuweza kufunga pia vile vile ni kitu kingine. Na kila siku mwalimu ndio maana anakuwepo mazoezini kuweza kuona namna gani tunaweza kupunguza makosa ambayo tunakuwa tunayafanya kila siku ili tuzidi kuwa bora zaidi.
Kwa upande wako sasa kwenye ishu ya kufunga mabao sasa tegemea nini?
Siku zote kazi ya striker ni kufunga. Inapotokea nafasi unatakiwa kufunga, kwa sababu kila mtu anapokuwa uwanjani anakuwa na majukumu yake. Defenders wanakuwa na majukumu yao, midfielder wanakuwa na majukumu yao, na sisi attackers tunakuwa na majukumu yetu. Kwa hiyo tulichojipanga mpaka sasa hivi ni kuhakikisha kuona namna gani tunaweza kuibeba timu kwa kuweza kuisaidia timu yetu kuweza kuifungia magoli.
Unakutana na kocha ambaye pengine amewahi kukunoa takriban msimu nani raundi ya kwanza, Mathias Wandiba. Kumuona kwake kwenye benchi tofauti, hiyo inawapa hofu ama pengine mnaiona vipi?
Kwanza mimi nashukuru na ni jambo bora zaidi kwa sababu mi Mathias Wandiba sio kocha tu. Umeona ni zaidi ya kocha. Umeona ni kakaangu, tushakutana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu yeye atakuwa upande wa pili na sisi tutakuwa upande mwingine. Kwa hiyo mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana. Yeye atataka kutufunga sisi na sisi tutataka kumfunga yeye. Kwa hiyo ni burudani nzuri sana katika mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote sisi tumejipanga kuhakikisha tunazibakiza pointi 3 katika uwanja wa Sokoine.